It was the second day of Western Region tour by KANU chairman and Baringo Senator Gideon Moi. Leaders from Western Kenya proposing a coalition involving Baringo Senator Moi, Amani National Congress ANC leader Musalia Mudavadi, Wiper's Kalonzo Musyoka and ODM party leader Raila Odinga.
Katika Central tufanye kazi na Uhuru Kenyatta. Katika Nyanza tufanye kazi na Raila Amolo Odinga. Katika Eastern tufanye kazi na Kalonzo. Na nyinyi mnajua bila Rift Valley Kenya haiwezi kukula. Kwa hiyo mtu ya muhimu zaidi ni huyu Gideon Moi.
They want President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga to act as kingmakers in the 2022 polls once their alliance is formed. The leaders said an alliance between the four political heavyweights is the 2022 winning formula.
Kocha wetu atakuwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Lakini wale ambao watakuwa wanacheza ni Wycliffe Mudavadi na Mheshimiwa Senator Gideon Moi.
Look at the options. Hii team ya Gidi iko na ni nini itawapangia, na ile timu ingine, ile timu ya lazima. Unajua lazima muangalie vizuri.
Amekuja pale akachukua Mheshimiwa Mudavadi, akachukua Mheshimiwa Jirongo, akachukua Senator Malala na sisi wabunge, alafu akanyenyekea akauliza Waluhya, mimi ningependa kufanya kazi na watu wenyu, mtanikubalia? Na watu wote wakasema tumekubali.
Senator Moi said his main focus is not on who will be the president after the 2022 polls, but is currently working with the leaders across the political divide under the Building Bridges in a bid to improve Kenyan standards of living.
Wamama, wazee, vijana, uniombee, uombee viongozi hawa, viongozi wetu wote kwa hii safari ambayo tunaenda, utuombee. Wakati huu utanisikia nikisema mambo ya 2022 nini, hapana, sababu tuko na vile tuko na programs, tuko na agenda yenyu, tuwafanyie kazi. Wakati itafika basi sitakuwa tayari. Mtu akianza kufanya tuning ya gitaa, anafanya ting ting, mtu anaanza kuruka kiwanja already, na bado wakati itaanza sasa, atakuwa amechukisha hiyo wakati wanaume sasa waingie kiwanja. So wakati huu ndio tuning.
The politicians lamented that the current crop of leaders cannot be trusted with 2022 presidency, stating that maize and sugar farmers are suffering as a result of having cartels in the government.
Mnawajua kabisa. Na mimi nataka niambie nyinyi sasa, hiyo cartel wameperfect. Wametoka kwa upande ya mahindi wako kwa fertilizer sasa. Wanasema tuache msilipe wakulima, msiweke pesa kwa wakulima, lakini muweke pesa kwa fertilizer. Sasa kama mkulima hana pesa atanunua fertilizer namna gani?
The leaders were speaking during a church service and a funds drive at St. Stephen's ACK Mulwanda in Khwisero sub-county. Willy Lusige, KTN News, Kakamega County.